Namna ya kuepuka madeni. Watu mna madeni. Hayo madeni ndio yanafanya mtu asitajirike, mtu asisonge mbele. Yaani kila wakati wewe ni kujuta, unajiuliza mimi Mwenyezi Mungu nilimfanya nini? Sweet banana. Sweet sweet banana. Hizi ndizi zetu za kienyeji. Tamu sana. Unazikula kweli ni nzuri, lakini zinasaidia kutoka kwa madeni. Watu mna madeni. Unakuta mtu ana mikopo, akipata pesa inaishia kwa madeni. Ukijaribu kumpea mtu pesa yako halipi, kwa sababu naye ana kisirani chake. Madeni sio mazuri. Madeni ni kama laana. Umelaaniwa kweli. We kila wakati ni kujikopa, unajikuta umeshaingilia mikopo yenye hujui. Hebu nitafutie hii sweet banana, unaziona hapa. Haya, tushike moja. Hii hapa. Again kusugua. Na kumbuka nishawahi waambia kitunguu saumu unasugua kwa ajili ya kutaka pesa. Sasa hii unasugua, unakisugua, yani unakisugua, ukimaliza kusugua hicho kisu kitupe nje muda wa saa 6 za usiku, kilale nje. Utaje majina yako kamili na kazi yenye unafanya. Useme kazi naifanya lakini ni kama yenye nilionga kwa madeni. Pesa nikizipata zinaenda hivyo. Madeni nakuta nimeshaingilia madeni. Wewe utoke kwenye mikopo ya benki, wewe utoke kwenye mikopo ya chama, wewe utoke kwenye mikopo ya watu. Mpaka watu yani umeshapata laana. Ni hiyo nimewaambia ni laana, madeni ni laana. Ukatae ukubali. Epuka madeni. Epuka madeni mwenzangu. Uwezi ukawa na madeni ukatajirika.